لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Kabla ya maulid, jambo ambalo kwamba lilofanyika ilikuwa ni dhikrullah. Watu walitaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Baada ya dhikrullah ndio ikaja salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Dhikrullah, ma maana dhikr? Dhikr maanahu dhiddu nisyan, kinyume chake ni kusahau. Kwa maana ukisema dhikrullah ina maana kumtaja Mwenyezi Mungu na ina maana kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni kumtaja Mwenyezi Mungu, na kumtaja Mwenyezi Mungu ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na dhikrullah katika Qur'ani imekuja kwa maana nyingi sana. Imekuja dhikri bi maana lisan, dhikri imekuja bi maana alqalb, dhikri imekuja bi maana at-ta'a wal jaza, dhikri imekuja bi maana ya ilmu. Dhikri bi maana lisan, idha qadaytum manasikakum fadhkuru Allaha ka dhikrikum aba'akum au ashadda dhikra. Hii dhikri hapa imekuja bi maana lisan, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi. Dhikru alqalb, walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru Allah. Dhikru alqalb, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo. Anayemtaja Mungu kwa moyo yuko sawa, anayemtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi kwa sauti yuko sawa. Na dhikri vile vile imekuja bi maana ya ilmu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Dhikri imekuja bi maana ya ilmu. Dhikri imekuja bi maana at-ta'a wal jaza, fadhkuruni adhkurukum at-ta'a wal jaza. Kwa hivyo dhikri, dhikrullah katika Al-Qur'an imekuja kwa maana nyingi, na hapa alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametajwa. Wale wanaume wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na wanawake watakaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha duniani na kesho akhera Mwenyezi Mungu atawalipa na ujira kubwa, kwa sababu dhikrullah ni katika ibada kubwa sana. Dhikrullah, utaji wa Mwenyezi Mungu, twaambiwa amali zote zinakatika duniani. Hapa tunaswali, tunasoma Qur'ani, tunafanya amali nyingi, lakini haina maana peponi watu waenda kuswali, waenda kufunga, waenda kutoa zaka, amali zote zinakatika. Lakini dhikrullah, utaji wa Mwenyezi Mungu haitokatika, itaendelea hali ya kwa Mtume Muhammad asema ahlul janna yadhkuruna Allah kama yulhamuna nafs, watu wa peponi watamtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu itaendelea hali ya kwa watu wako ndani ya pepo. Na Aisha Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha atuambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru rabbahu fi jami'i ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zake zote. Na hii ndio sunna tunatakiwa tuiweke, sunna ya Mtume Muhammad. Baada ya dhikrullah imepatikana swala ya Mtume Muhammad, na swala ya Mtume Muhammad leo ndiyo siku yake haswa, kwa sababu tuko katika Lailatul Jumaa, tuko katika Lailatul Jumaa, ndiyo tatakiwa tukithirishe ndani yake swala za Mtume Muhammad. Swala ya Mtume Muhammad, wanazuoni wanasema swala ya Mtume Muhammad, ukitaka kumwona Mtume kithirisha swala ya Mtume Muhammad, kwa sababu man raani fil manami faqad raani haqqan.
Ndoto ya mtume si ya uongo. Ndio ulama wakasema hii ni ishara kwa ummati Muhammad, lianna min ummatihi, katika umma wa mtume atakayemwona mtume fil manami, basi insha Allah huenda Mwenyezi Mungu akamjalia hata walau bihuwaidhatil maut, pale mauti yanapomjia mtume wamuona. Na swala ya mtume, nikimalizia mazungumzo yangu, kuna watu walipanda daraja kubwa kwa sababu tu ya swala ya mtume, si kwa sababu ya kufunga sana, si masala ya kusoma kiamu leili, si masala ya kutoa sadaka nyingi sana. Swala ya mtume iliyopandisha daraja ni kama kisa cha Imamu Jazuli ambaye kwamba ni muallif aliyetunga Dalailul Khairat. Dalailul Khairat aliitunga ni al-Imamu al-Jazuli. Kwa nini atunge hichi kitabu? Kuna baadhi ya wanazuoni hupata bishara, wengine hupata bishara wakaona mambo mengi, ndio ikawafanya wao kutunga kitabu. Kitabu cha Dalailul Khairat aliyekitunga alipatikana na kisa ambacho kwamba ni maarufu kwenye kitabu. Alisafiri kuelekea sehemu, wakati wa swala ukafika, kisima anakiona mbele yake, anataka kuchukua udhu, maji anayaona, vipi atayatoa yale maji kwenye kisima? Akashindwa. Ghafla akapita msichana mdogo, alipomwona Alimamu Jazuli hana raha, akamuuliza kuna nini? Alimamu Jazuli akamwambia, wakati wa swala umefika, maji nayaona kwenye kisima, lakini hata ndoo hamna, namna ya kuchukua yale maji hamna, sijui nitafanya nini. Yule msichana akamwambia Imamu Jazuli, hivi wewe daraja ulionayo wewe, ilmu ulionayo wewe, ulimwengu mzima wanakufahamu, watu wanakuja kwako kutaka dua, leo maji unayaona na unashindwa kuyachukua. Maneno haya ni makali sana. Imamu Jazuli ikamwambia haya, hata kutizama yule msichana anaona haya, maneno yalikuwa ni makali sana. Lakini yule msichana akamwambia, ikiwa haja yako nataka maji, sijui nikupatie. Alikwenda mpaka kwenye kisima yule mtoto akatema mate yake kwenye kisima, fafadat mauhu hatta mtalaat, maji yalifurika yalipanda mpaka yakawa yanamwagika. Amwambia Sheikh Jazuli, njoo chukua. Sheikh Jazuli hakuwa na chukua, alipigwa na mshtuko mkubwa, amuuliza kama vipi hadi maktaba, daraja hii wewe umepata kwa njia gani? Yule msichana anamwambia, niltu bikathra salati ala Muhammad, nimeipata daraja hii kwa sababu ya kumswalia Mtume sana. Al-Imam Jazuli alimuona mambo haya yanafanyika mbele yake, na kumbe jambo ni lipi? Ni swala ya Mtume Muhammad. Alivunja safari, akaamua kukaa chini kutunga kitabu cha Dalailul Khairat, ndani yake kuna swala za Mtume Muhammad. Kwa haya nilizungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wal 'afwu minkum. Wassalamu.